Hello guys, karibuni tena channel yangu. Kama wewe ni mgeni basi naomba usubscribe ili uweze kupata video zangu zote ambazo natoa kila mara, na kama wewe ni mwenyeji karibu tena. Kabla sijaendelea, naomba nikuulize kwanza, je, leo umehudumia nywele zako? Unapoangalia video hii, umeshahudumia nywele zako siku ya leo? Maana kila siku lazima uhudumie nywele zako. Umespray maji, umeweka mafuta, umeweka condition au bado? Kama umefanya hivyo basi hongera sana. Kama hujafanya hivyo pole, maana ukuaji wa nywele zako utausikia kwenye redio tu. Kwa hiyo leo nimewaleteeni vitu ambavyo vitano ambavyo naogopa kuvifanya kwenye nywele zangu. Na mwisho wa video hii naomba sana na wewe ucomment hapo chini vitu vitano ambavyo unaogopa kuvifanya kwenye nywele zako. Maana ni muhimu sana. Ukishatambua hivyo vitu basi utajua, yaani itakupa moyo wewe uweze kuhudumia nywele zako zaidi na zaidi, kwa sababu kuna vitu fulani ambavyo unaviogopa na ni kweli maybe hiyo vitu vina madhara. Mimi hivi vitu naviogopa kwa sababu vina madhara, lakini sometimes wewe kuna vitu kati ya hivi wakati natamani kuvifanya, lakini nikifikiria tu nikifanya hiki kitanitia cost tena kwanza tena kuhudumia nywele kwa kasi ili nirudishe afya. Kwa hivi ni vitu vitano ambavyo mimi naviogopa zaidi. Na wewe pia pale chini kwenye comments andika kitu chochote kile ambacho unaogopa kufanya kwenye nywele zako. Okay? Okay guys, basi kitu cha kwanza ambacho mimi nakiogopa kabisa kufanya kwenye nywele zangu. Mnajua mimi ninavyopenda nywele na sinaga asili ya nywele. Kwa hiyo nywele zangu zimekuwa, kuna vitu ambavyo naviogopa jamani. Nywele zangu ndio hizo mnazoziona hapo kwenye video zinapita. Kitu ambacho nakiogopa cha kwanza jamani mimi ni kupasi. Kupasi sio kwa dry, kupasi. Unajua kupasi nywele inakuwa vile imewekewa dawa ile fu inavutwa hivi. Ya, na imani naona hapo kwenye video inafanywa inavutwa. Kwa hiyo yani kama vile umeweka dawa inavyokuwa. Sasa ule moto ambao unapitishwa pale nywele ngumu inakuwa laini. Moto unaunguza nywele, nywele inakuwa nyepesi, nywele nyingine yaani inakatika kwa urahisi. Ukitoka pale umependeza, nywele laini, kufanya tu hivi inaenda. Lakini zoezi la baada ya hapo, hey, utasoma namba. Matunzo ya nywele ambayo imenyooshwa ili irudi kwenye natural hair, sasa ile ngumi ya asili yake ni kazi sana. Unaona? Yaani hapo itabidi uweke protein treatment ya kutosha. Yaani unakuwa ushaziharibu, ushaua protein yote kichwani, ndio maana zimekuwa nyepesi vile. Kwa hiyo kutoka kule kurudi huku kwenye nywele zako zamani ni kazi. Yaani unaweza kujuta kabisa. Kwa hiyo yani kuna muda huwa natamani nizinyooshe ili unajua nywele ikiwa natural hivi inakuwa imeshrink. Lakini ukinyoosha inakuwa ni ndefu. Kwa hiyo natamani ninyooshe yani sometimes, lakini naogopa sana kwa sababu kuna riski kubwa kwenye namna kurudi hii nywele iweze kurudi kwenye afya yake ya zamani. Kwa hiyo guys, tuende chini kwenye comment uniambie wewe unaogopa kitu gani. Hicho ni kitu cha kwanza, nenda kwenye kitu cha pili pia. Okay. Kitu cha pili ni kuweka bleach au rangi kwenye nywele zangu. Mimi ni mtu ambaye napenda sana kuweka bleach au kuweka rangi, especially huku mwisho mwisho wa nywele, kwa sababu mimi napenda kusuka twist. Kwa hiyo twist zile ukizisuka afu umeweka bleach ni zinapendezaga sana. Lakini naogopa. Naogopa sababu madhara ya bleach ni mengi pia. Yaani unapokuwa umeweka bleach basi jitahidi kuhudumia nywele zako vizuri ili zisikatike. Bleach ni kali sana. Ndio maana hata ukiwa mtu anaweka bleach anavaa kwanza vizuri ili isimkate. Bleach ni kali. Yaani unavyoweka kwa makini na unavyoweka nywele ile usipohudumia vizuri inakatika sana. Yaani bleach inakata nywele. Kwa ukishaweka bleach basi unatakiwa uanze matunzo mazuri ya nywele zako ili ziweze kufanya nini, ziweze kumaintain ile afya yake ya kila siku. Bila sivyo ukiweka bleach vibaya au umeenda kuweka bleach kwa mtu ambaye hajui vizuri, zitakatika nywele zako, zitakatika mpaka basi. Mimi nimesuka watu wengi natural hair. Kuna nishapata mteja ambaye ameweka bleach nywele yaani ile bleach imenyonyoa nywele afu zimekuwa ngumu, utafikiri sijui zimekuwaje, yani ngumu kweli kweli, afu zimenyonyoka kabisa, yani zimeisha. Lakini ukipata mtu ambaye ni professional anakuwekea vizuri na baada ya hapo unatunza nywele zako vizuri, basi utapata matokeo mazuri. Lakini kwa sababu mimi sipendi stress na nywele zangu wenyewe ndio huwa sina asili ya nywele, sitaki stress na naogopa sana kwa bleach. Naogopa sana. Kwa hiyo ndio kitu cha pili ambacho nakiogopa guys. Kitu cha tatu ambacho nakiogopa kukifanya. Watu wenye dawa mnisamee, napenda sana nywele za dawa. Okay, naogopa sana kuweka dawa kiukweli, naogopa kuweka dawa nywele zangu. Yaani nahisi kama vile itakuwa sijazitendea haki. Yaani mimi napenda sana nywele za asili vile zinapokuwa zimejaa. Unajua nywele za dawa zinakuwa ni nyepesi chache kichwani, hazijai. Kwa hiyo mimi binafsi napenda nywele ambazo ni zimejaa, yani kama vile za asili zinakuwa nyingi nyingi, hata kubana style inaonekana. Ule uchache wa nywele za dawa kichwani mimi kikweli siupendi kihivyo. Yaani kwa hiyo yani kuna muda, kwa mfano wakati nimefanya nini, wakati nywele zangu zimeharibika miaka miwili iliyopita. Maana ndivyo nimeanza safari ya afya ya nywele ni miaka miwili tu sasa hivi. Nishaonyesha video yangu ya nyuma kule. Nywele zangu zilivyoharibika vile nitamani niweke dawa ili zirefuke refuke, lakini Nikifikiria tu hapana, nikasema ngoja nijifunze kwa ndani zaidi matunzo ya nywele asili, nywele zangu zitakuwa vizuri hata kama sina asili ya nywele. Na ni kweli nywele zangu zimekuwa zimejaa vizuri tu, sema tangawizi imenipiga tukio juzi, lakini it's okay, zinarudi kwa kasi sana. Kwa hiyo mimi dawa naogopa sana. Sisemi msiweke dawa, no, kama unapenda weka, kwa sababu na dawa pia zina matunzo yake, ukitunza vizuri nywele zitajaa, zitapendeza. Lakini mimi binafsi naogopa kuweka dawa kwa sababu napenda nywele nyingi, nywele ngumu yani zijaejae. Sipendi zile nywele chache, hapana, napenda nywele nyingi nyingi, yaani najihisi ndo zinanifaa zaidi. Kwa hiyo hicho ndio kitu kingine ambacho napenda na kiogopa zaidi kichwani mwangu. Kama unapenda kafanye, na pia dawa naona vile inaharibu nywele zangu vile. So, kama mnavyojua mnavyoweka dawa vile, zoezi zima kuweka dawa maana yake umeenda kuua protini kwenye nywele zako, ndio maana nywele zinakuwa laini vile. Kwa hiyo tunahitaji na matunzo mazuri ili uweze kupata nywele yenye afya. Maana ukiweka tu dawa full usihudumie nywele zako vizuri zinakatika mpaka utafurahi mwenyewe. Kwa hiyo kuna wale watu ambao nywele za dawa na pia wana asili za nywele hawana shida. Yaani kuna vitu viwili ambavyo watu hamvijui. Kuna mtu mwenye asili ya nywele na kuna mtu ambaye hana asili ya nywele. Mtu mwenye asili ya nywele hata kama akifanya nini, nywele zake zitakuwa nzuri, zinapendeza na zinakuwa kwa kasi. Kama huna asili ya nywele, usimwige mtu ambaye ana asili ya nywele. Fanya vitu kwa kuzingatia matunzo. Sawa eh? Ndio kama mimi hapa sina kabisa asili ya nywele. Okay, kitu kingine ambacho nakiogopa sasa hivi sasa mimi ni kusuka mitindo hatarishi. Unaona eh? Mitindo hatarishi sio mizuri kwenye kwa ukuaji wa nywele zako. Kuna na imani ninafahamu style ambazo ukisuka mwenyewe leo inakuwa mkononi kwamba nikifumua nywele zitakuwa zimenyofoka na ile rasta maybe. Kwa hiyo yani kuna mitindo ambayo siwezi kuielezea hapa, ni mingi sana ambayo mnafahamu mwenyewe kwamba ukisuka mwenyewe kabisa unafahamu hapa ningefumua hizi mbele zote zitakuwa zimeisha au zimenyofoka wapi na wapi na wapi. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nywele zangu sitaki kabisa kuzisumbua kwa sababu yani sina asili. Kwa hiyo najitahidi sana kutokusuka hizo style za hatarishi hatarishi. Ndio maana mimi nasuka style za natural tu na ninapendeza. Kwa hiyo nikisuka twist nimetoka. Yaani style zangu ni za kiasili zaidi. Yaani kuna watu ambao hawajawahi kuniona nimesuka rasta kitambo sana. Na enjoy sana kusuka hivyo kwa sababu napenda. Yaani sio kwamba nimelazimishwa, no, napenda. Yaani napenda muonekano wa kiasili na nafurahi kwa sababu hauna madhara yote ile zaidi ya faida nyingi. Unaona? Mimi nimesuka style nyingi sana. Unaona hii hapo picha ni picha yangu hiyo. Yeah, miaka mingi. Nilikuwa nimemaliza form 6 miaka mingi iliyopita. Nilikuwa nasuka yebo yebo. Hiyo picha imechorwa lakini ndo kama ilivyo. Nilikuwa nimesuka yebo yebo. Kwa hiyo mimi nimesuka style, yani nimesuka rasta za aina zote duniani, yani mitindo mingi mno. Kama ni kusuka nimesuka, yani nilipokuja kuacha kufanya hivyo, nikaja kwenye natural hair, nikabaki kwenye natural hair ndo mpaka leo na nahisi ndo mpaka daima na milele. Na enjoy sana kuwa naturalista na inanisaidia kutunza nywele zangu. Kama mnavyoona hapo, mimi sina asili ya nywele lakini zinakuwa zina afya. Kwa hiyo na enjoy sana kusuka style za natural twist, vitu kama hivyo. Kitu kingine ambacho nakiogopa cha mwisho na cha tano kabisa ni kutumia gundi yoyote kichwani. Yaani naogopa kwa sababu madhara ni mengi. Ya, gundi gani? Hapa tunaongelea kwa mfano wale ambao mnaenda kubandika mawigi au kutumia gundi mbalimbali, sijui mawigi gani, mawigi gani tunaonaga saluni, si ndio? Ya, unapendeza, unafurahi, lakini unatakiwa upate mtu ambaye yuko profession, ambaye anajua vizuri hiyo kazi. Lakini ukipata wale watu ambao hawajui vizuri, unabandika ovyo ovyo, kuja kubandua unapata vidonda, unapata nini. Kwa hiyo yani unaharibu nywele zako. Yaani ni vitu ambavyo mimi kiukweli naviogopa sana. Naogopa kiukweli. That's why nafanya vitu kiasili zaidi. Kama unapenda fanya, lakini nikushauri tu kwamba jitahidi kwenda kwa wale watu ambao wanajua vizuri, wale ma professional. Usiogope gharama kwa sababu hiyo nywele yako ni kichwa chako. Hayo madhara ambayo utayapata baadaye utapata tena gharama kubwa kurudisha afya ya nywele yako au ngozi yako kwa ujumla. Unaona eh? Kwa hiyo it's better kama unapenda kushonea ma weaving, manini, kubandika yale na gundi, basi nenda kwa mtu ambaye anajua vizuri ili usiweze ukapata madhara ambayo yatakukosti baadaye uweze kutoa hela nyingi ili uweze kurudisha afya ya nywele zako au uweze kurekebisha ngozi yako ambayo imepata vidonda na nini na nini na nini kama hivyo. Kwa hiyo mimi sitaki stress, naogopa sana kubandika gundi kichwani mwangu, yaani naogopa kiukweli kwa sababu nishawahi kushuhudia mtu ambaye amebandika gundi, alibandikwa vibaya na mtu wa mitaani mpaka kidonda kikaja kikamtoka. Kwa hiyo yani hapana, siwezi. Ila ndio hivyo, kama unapenda fanya kama nilivyokuambia, utaenjoy pia, sawa eh? Yeah, hicho ndio kitu cha mwisho. Basi kufikia hapo nimefika mwisho wa video yetu ya leo, na naomba sana tuna kwenye comment pale sasa tuka debate Kitu gani ambacho unakipenda, kitu gani ambacho hukipendi, yaani sio kwamba hukipendi, unaogopa ukiweka kwenye nywele zako na kwa nini? Unaona eh? Yaani tukajadili. Mimi hivyo ndio vitu ambavyo naviogopa sana kwa sababu vyote kwanza kiukweli vyote vina madhara yake, si ndio eh? Yeah. Na wewe je, ni kitu gani ambacho unakiogopa na kweli hukifanyi? Tukutane hapo chini kwenye comments, maana ni muhimu pia. Yaani vitu vyote vina muhimu wake. Ukiacha pia pass, matokeo utayapata, nywele zako zitakuwa nzuri, hautasumbua na moto moto. Ukiacha misuko hatarishi pia utapata matokeo mazuri. Hivyo hivyo bleach pia unatakiwa uwe makini sana, usipokuwa makini nywele zitakatika vibaya sana. Hata kama ukiweka pia dawa unatakiwa uwe makini na uwe serious na nywele zako ili ziweze kuwa vizuri. Kwa hiyo ndivyo vitu ambavyo mimi naviogopa sana. Na mpaka hapo nimefika mwisho wa video yangu. Nawapenda sana. Nawatakieni siku njema, na kama wewe ni mgeni naomba usubscribe kwa sababu vitu vingi sana vizuri bado vinakuja. Kwaherini.